الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الميامين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii fursa nadira ili kuweza kusimama mbele yenu kuzungumzia kuteremka kwa wahi au kutimilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Muhammad katika huu muda mchache, na pia nimepatikana tu mara moja hivi nikabambiswa, lakini hakuna shida, nitajaribu kadri ninavyoweza yale ambayo nayajua kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuteremka kwa wahi. Mwenyezi Mungu katika Suratul Juma anasema, huwalladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma salli. Katika dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye kutimilizwa kuwa mtume Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunajua alikuwa ni yatima. Alizaliwa kama babake ashafariki. Wanatarehe wanasema akiwa na miaka, mtume akiwa kwa tumbo ya mama yake miezi 6, babake Abdullah aliaga dunia, akabaki na mama yake. Pindi alipozaliwa akachukuliwa na mama Halima Saadia, akampeleka mpaka kule kwenye jangwa. Maana ilikuwa ni desturi ya Waarabu, mtoto anapozaliwa anapelekewa mazazi yake kukaa nje ya mji wa Maka kwa sababu ambazo yaonekana kufuatana na wanahistoria kwamba mazingira ya Maka yalikuwa si mazuri ya malezi kwa mtoto mdogo ambaye mji ambao unatembelewa na wageni wengi. Kwa hivyo lugha, ili kuhifadhi lugha ya Kiarabu ya kifasaha nzuri, ilikuwa lazima apelekwe kwenye jangwa, aleleke kule. Ya pili, kuzoea mazingira ya jangwa. Ya tatu ni kujifunza ufugaji au kulinda mifugo na kukaa mbali na lugha, kuchanganya lugha ambayo ni ya Kiarabu ambayo ni fasaha na lugha zingine. Kwa vile wale ambao wanaishi Nairobi, ukilea mtoto Nairobi atajua ataongea Kizungu, Kiswahili na Sheng. Hizo zote anazichanganya zote, inakuwa huwezi jua ni lugha gani. Mpaka kuna Sheng zimekuja ambazo huwezi kufanya nini, kuzielewa. Kwa mfano, mtu akikwambia nakupenda, anasema unasemaje? Sharifu anasema nakulomba toro, si ndio? Sasa unaona hiyo lugha si Kibaluya, si Kijaluo, si Kigiriki, ni lugha nyingine tofauti. Amechanganya ndimi fulani. So Waarabu walikuwa wanapeleka watoto wao kule kwenye jangwa kuleleka katika mazingira ambayo ni nzuri, na hata kama ni kujifunza lugha ni lugha ambayo ni fasaha. Na ya tatu, ya nne, wanasema pia wageni wanapokuja kwenye mji sana huwa wanakuja na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri akiwa kule mbali anakuwa bado katika mazingira ambayo ni mbali na magonjwa ambayo yanaweza kuambukizana hapa na pale. So Rasulullah baada ya kukaa kwa Bibi Halima miaka 6, Rasulullah alirudisha kwa mama yake na babu yake ambaye ni Abdul Muttalib. Rasulullah akiwa kwa Abdul Muttalib na mama yake ambaye ni Halima, mama yake Amina akawa amefanya nini? Ameaga dunia baada ya kwenda kutembelea wajomba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Madina. Wale wenye kusoma taarikhi au historia sera wanafahamu kwamba kuna mahali paitwa Abwa baina ya Maka na Madina, ni Alifariki mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Rasulullah ametoka kwenye mikono ya mama yake, ameingia kwa mikono ya babu yake ambaye ni Abdul Muttalib. Pia hakukaa sana, ikawa Abdul Muttalib amefariki, ameenda kwa mikono ya ami yake ambaye ni Abi Talib. Abi Talib anajulikana muumini Quraish. Sheikh atazungumzia labda mambo ya Abu Talib. Navuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefika miaka 25, anaozeshwa kwa Bibi Khadija salamullah alaiha, ikiwa anaenda kusimamia ndoa yake na kusoma nikaha yake ami yake Abi Talib. Baada ya Rasulullah kuwa amepokea jiko ama amepata mke ambaye ni Bi Khadija salamullah alaiha bint Khuwailid, ikawa amefika miaka 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Rasulullah yako katika pango la Hira, Mwenyezi Mungu anakuja anamteremshia wahi, anamwambia Jibril, anamwambia ikra, soma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, umba, soma katika jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa linsana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na nini? Na pande la damu. Ikra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Alladhi allama bilqalam, amemfunza mwanadamu kusoma kwa kutumia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, akamfunza mwanadamu asiyokijua akajua. Hizi ni habari ambazo ziliteremka kwenye pango la Hira. Kuna wanafunzi wakifika katika suratu Alaq katika baadhi ya madrasa huwa ndio wanahitimisha, hawezi kurudi madrasa tena kwa sababu ya kipigo wanachokipata wanapofika katika hiyo sura. Kisa na maana eti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteremshiwa wahi, Jibrili alimbana akampiga sana akisoma hiyo sura, akamwambia soma. Mtume akasema mimi sijui kusoma, akambana akampiga akamfinya mbavu. Hiyo ni riwaya ya kwanza ambayo watu wengi tumeishi tukifikiria ndio riwaya ya kweli. Manake Mwenyezi Mungu hawezi dhulumu mtu, hawezi kumkalifisha mtu kile kitu ambacho hawezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mimi la saa hii siwezi kuchukua kijana wangu Aliridha nimeanza kumchapa nimwambia soma, ataniuliza dadi, babi nisome nini? Nisome maths, nisome history, nisome CRE, nisome IRE ama nisome biology ama chem. Siwezi kumwambia soma na ninampiga na sijamwambia asome nini. Lakini riwaya ya pili inayosema ya Ahlul Bait alayhimus salam kwamba Jibrail alimwambia Rasulullah iqra. Rasulullah akamwambia madha aqra, nisome nini? Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo zile habari zingine tulikuwa tunashikilia kwamba Jibril akampiga Rasulullah akambana mbavu, nafikiria hazina mashiko. Kwa hivyo turudi kwa riwaya ya Ahlul Bait alayhimus salam ambayo wanasema kwamba Jibraili hana vita na mtume yoyote, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mitume, na anapokuja anakuja ni mpole. In fact anakuwa anamsomea salamu kama vile ambavyo umesikia katika hadithul Kisa, anapokuja anamwambia al-aliyul ala yukriuka salam, Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye juu anakupa salamu, wa yakulu laka, na anakuambia. Jibraili hana huo utovu wa nidhamu wa kuweza kupambana na mtume kumpiga, la hasha. Na itathibitika pia katika kisa cha Isra na Miraj kwamba Rasulullah alipoenda Isra na Miraj, kuna mahali alikuwa Jibril hawezi pita, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapita. Kwa hivyo utukufu wa mitume kwa manabii, kwa malaika, inashindikana kwamba Jibraili aliweza Mpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika hiyo aya akimteremshia wahi. Kwa hivyo wahi ukawa umeteremka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika hilo pango la Hira, hizo aya tano za mwanzo. Tukisonga mbele, akitoka kwenye pango, maana kuna habari ni tofauti tofauti zimesambazwa kwamba akitoka kwenye pango alikuwa ameogopa, anatetemeka kwa sababu hakujua ni nini kilichomtokea. Kwa hivyo ana wasiwasi. Akafika nyumbani akaambia Khadija, nifunike, nifunike, nimeona kitu fulani kimenitokea, kimeniambia baadhi ya maneno siyaelewi, kwa hivyo nifunike, na anajificha ili kwenye blanketi au kwenye shuka. Hizo habari pia tuliletewa katika visomo vya kitambo, si sahihi, na kwamba Khadija akamwambia, hebu niende nikauliza ami yangu Waraka bin Naufal kama kweli ile kiliyokutokea uliona ni jini ama ni sheitani ama ni kitu gani. Khadija ameenda kwa Waraka bin Naufal, akarudi akamletea habari, bwana anasema wewe ni mtume, ile iliyokuonekania ni malaika Jibrili, kwa hivyo usiwe na wasiwasi, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ushakuwa mtume rasmi. Hizo habari pia tuziweke kando, hiyo kiraa tuiweke kando. Kiraa ya kweli ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika Qur'an, anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya ayyuhal muzammil, anamuita, kuna jina anamtumia kama muzammil aliyejifunika. Kuna ingine anasema ya ayyuhal mudaththir, ewe ambaye umejifunika gubigubi, kum fa andhir, simama na uonye. Kwa hivyo malaika ndiyo anamwamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa habari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni wahi, kwamba sasa aamke na awe ni mwenye kuonya. Hii ndio kiraa ambayo wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam wameishikilia kwa namna ambavyo wahi ulipoteremka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Dawa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliigawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni kisiri kwa miaka mitatu. Ni kama mtu yeyote anataka kuanzisha project kubwa, anatafuta manpower, unatafuta wafuasi, unatafuta centers tofauti tofauti, ili ukiangalia kufuatana na strategic plan yako ni ya muda gani na unahitajia watu kiasi gani, kabla watu hawajazinduka uwe tayari umelaunch mradi wako na hautakuwa na shida yote. Kama ni walimu utakuwa nao, kama ni shule unaanzisha, kama ni laboratories uko nazo, kama ni madereva ama ni magari uko nayo. So Rasulullah alianza dawa yake kisiri kwa nyumba ya muumini mmoja anaitwa Arkam bin Arkam, ikawa inaitwa Darul Arkam bin Arkam, na Waislamu walikuwa wanaenda usiku kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati watu wamelala, wao wana sacrifice muda wao wa usingizi wa kupata elimu. Na hili ni jambo ambalo Waislamu wote yafaa tujuige kwa kwenda kutafuta elimu. Mtume amesema tutafute elimu, lakini siku hizi tunataka mwalimu, njoo kuja nyumbani kwangu, come to my house. Mwalimu, nitakutumia gari ama nitakutumia fare. Mwenyezi Mungu anasema utlubul ilm, tafuta elimu. Ina baraka sana kwenda kutafuta. Maana wanasema unapoenda kutafuta, kila unapotembea hatua moja, mbili, tatu, malaika wanakufunika, ama unatembelea kwenye mbawa za malaika. Uwe ni mtoto au uwe ni mtu mzima, maadamu umeamua kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea tandia ndawa mbawa za malaika, unatembelea juu yake. Kwa hivyo Waislamu wakawa wanaenda kutafuta elimu katika Darul Arkam bin Arkam, pamoja na hatari ambayo ilikuwepo. Sema saa hizi hawataki mashia Kenya, Muislamu mmoja ajitokeze kwamba bana, tutaswali hapa kwangu, kujeni usiku wakati watu wamelala, mje mswali kwangu. Pamoja na ile hatari inayomkondolea macho, Anakuwa ni mwenye kujitolelea kwamba na liwe liwalo, kama vile wanavyosema kufa dereva, kufa gari, kufa dereva, katika hiyo kujitolelea kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akafanya dawa yake kwa kisiri kwa miaka mingapi? Hiyo mitatu. Kisha wahi ukawa unaendelea ukiteremka, Mwenyezi Mungu akimwambia waandhir ashirataka al-akrabin, na waonye watu wa karibu wako. Ndio Rasulullah akawa ni mwenye kuita Bani Hashim na kuwauliza nani atakayekuwa msaidizi wangu na awe ni walii wangu na waziri wangu katika huu ujumbe na khalifa wangu. Wanasema watu walinyamaza isipokuwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akainuka na akakubali mara kwa mara ya tatu. Rasulullah akimwambia keti, akawa amekubali kwamba yeye ni msaidizi wa Rasulillahi katika dawa na kwamba yeye atakuwa ni waziri wake na khalifa wake katika risala aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kidogo kuna habari kwamba wahi uliteremka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika gari Hira, ni mwezi wa Rajab tarehe 27. Okay. Mbona Qur'ani tena inasema inna anzalnahu fi lailatul qadr? Lailatul Qadr iko kwa mwezi wa Ramadhani, inakuwaje? Nafahamu inakuwa kuna mgongano hapa. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Qur'ani inasema huku inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa inaonekana kuna mgongano hapa, kuna tanakub, lakini la hasha, maulama kama Alama Tabatabai Al-Husseini anasema kwamba hakuna mgongano pale. Ile mwezi wa Ramadhani ni Qur'ani mzima inateremshwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inateremka nzima, iwe kutoka kwa Lauhul Mahfudh mpaka kwa kifua cha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au imeteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa Lauhul Mahfudh. Inakuwa kwamba haigongani kwamba Qur'ani imeteremka kwenye vipande vipande, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa Qur'ani faraqnahu litakra'uhu 'ala nasi bilmukth, kwamba tumeteremsha Qur'ani katika specimen ili uweze kuwasomea watu wakitathmini, wakiifahamu kidogo kidogo. Na pia kuna mahali pengine Mwenyezi Mungu kama Rasulullah teremshiwa Qur'ani yote nzima ilikuwa nayo, mpaka Jibril akisoma yeye anasoma zaidi, akienda mbele Mwenyezi Mungu anamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, ewe Rasulullah usiharakishe kusoma Qur'ani, kuwasomea watu ukienda mbele kabla Mwenyezi Mungu haja kuambia kwamba uteremshe hiyo aya fulani ama usomee watu huo wahi ambao unaojua. Kwa hivyo Qur'ani ikiteremka mara moja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaifahamu, ako nayo yote, lakini tena anateremshiwa kidogo kidogo ili aweze kusomea watu kwa vipande vipande ili waielewe na waifahamu vizuri. Kwa hivyo kwa ufupi, hayo ndio machache naweza kuwaambia kwa munasaba huu wa mabathi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Rajabu ambao unatupa kisogo, tunaingia katika mwezi wa Shaaban, na kama leo ndio tarehe ya mwisho kwa mwezi wa Rajab, Rajabul Asab, ambayo ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anamiminiza thawabu, au unapoomba kitu anakupea kwa wingi. Jaribu insha Allah kuanzia muda huu mpaka baadaye jioni tuwe tumefaidika na huu mwezi, ima kwa kusoma salawati kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ama kuomba magfira, ama kuombea ushindi wa Islamu ambao wa Yemen, Lebanoni, Syria na Iraq. Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia nusra na ushindi kwa vita ambavyo wanapigana na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa shetani mkubwa, shetani al-akbar. Na pia Tufurahie kwamba yale taura ya Jamhuri ya Islamia ya Iran ambayo kwa mwaka huu, muda huu tunaoishi saa hizi, wanasherehekea miaka ya ushindi ya thaura ya Jamhuri ya Islamia ya Iran. Kwa hayo machache, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki, na naomba msamaha kwa kuchukua muda wenu mwingi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Allahumma salli ala.